Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU leo Januari 10 mwaka 2022 kupitia Kurugenzi ya Uzuiaji Rushwa imewakutanisha wadau wa vyuo vikuu vya umma katika warsha kujadili matokeo ya uchambuzi wa mfumo wa usimamizi wa ajira, mitihani na fedha za utafiti kwa vyuo vikuu vya umma, ambapo warsha hiyo imefanyika katika ukumbi wa African Dreams uliopo jijini Dodoma. Akifungua warsha hiyo, mkurugenzi msaidizi wa utafiti kutoka TAKUKURU, Dr. Daniel Pundu, ambaye ndiye mgeni rasmi, amewasisitiza washiriki kuzingatia uadilifu katika utendaji kazi wao, kwani ndiyo pekee unaweza kuondoa changamoto na mianya ya rushwa inayobainika katika uchambuzi wa mifumo uliowasilishwa leo.
Uadilifu sio wa kundi, ni individual kama profesa alivyosema. Ni swala la mtu, sio swala la kundi. Kundi inakuja baada ya kuanzia na mtu. Kwa sisi wenyewe lazima tuwe waadilifu. Na charity begins at home. Saa ingine sisi tusiwe tu watu wa kusema, tuwe watu wa kuonyesha mfano. Walimu, wafanyakazi, viongozi, watumishi wa chini, katika ngazi zote tufanye tuwe mfano. Sasa tunafanyaje? Ndio maana tunasema moja ya eneo ambalo kazi tunazozifanya sisi ni kuelimisha. Mkazo uwekwe pia kwenye uelimishaji. Unajua unapoelimishwa inakustua pia. Tabia ya wanadamu ni kama moto, inapanda afu baada ya muda unazima pole pole. Watu waendelee kuelimishwa on consistent basis, isiwe hit and run, hapana. Sio iwekwe kwenye papers, watu wafundishwe nini umuhimu wa kuwa waadilifu, nini maana ya kutunza maadili na kuwa waadilifu.
Baada ya ufunguzi, wadau walipitishwa katika wasilisho la uchambuzi wa mfumo husika na vilevile walipata wasaa wa kujadili mapendekezo yaliyowasilishwa na TAKUKURU na wao kutoa mapendekezo yao kama wadau ya nini kiboreshwe, na baadhi yao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa mtazamo wangu mimi nimeona kama hii warsha ni muhimu kwa sababu ilikuwa ni kujadili utafiti, matokeo ya utafiti ambayo yamefanywa katika taasisi za vyuo vikuu zipatazo 4. Kama unavyofahamu kwamba TCU, Tume ya Vyuo Vikuu, ni msimamizi wa ubora wa elimu inayotolewa na taasisi ya vyuo vikuu. Kwa hiyo uwepo wetu katika warsha hii ni muhimu, hasa kusikiliza kwa umakini yale maeneo makuu ambayo utafiti imeyaona. Nasema ni muhimu kwa sababu yale maeneo ambayo yameonekana pengine labda yalikuwa yana mapungufu, yanatupa sisi taarifa muhimu kwa ajili ya kuyafanyia kazi, kwa sababu lengo letu kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa na vyuo vikuu nchini Tanzania imekidhi viwango vya kitaifa, kikanda na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo maoni yale ni muhimu sana kwetu sisi, ni kama inatupa sehemu ya kufanyia kazi, kuangalia namna gani tunaboresha mifumo hasa ya ajira, utafiti na usimamizi wa mitihani.
Warsha imekuwa ni nzuri sana, walifanya utafiti mzuri, wamefanya kuchanganua data za utafiti vizuri na wametoa mrejesho mzuri sana kwa taasisi ambazo zilishiriki, ikiwa ni pamoja na Chuo Kikuu Mzumbe. Utafiti ulionyesha kwamba ziko changamoto za aina mbalimbali, lakini lengo la utafiti lilikuwa ni kwamba changamoto hizi kwa pamoja chuo, TAKUKURU na serikali kwa ujumla tunawezaje kushirikiana katika kuzitatua. Na jambo ambalo limeonekana wazi ni kwamba chuo chenyewe management imekuwa na mikakati mbalimbali, imekuwa na sera na miongozo na vyombo mbalimbali kwa ajili ya utawala ili kuhakikisha kwamba changamoto zinapungua. Lakini na mrejesho huu umepata nafasi pia ya kujadili pamoja na taasisi zingine, pamoja na TAKUKURU, pamoja na vyombo vingine vya serikali kwamba ni muhimu kama taifa, kazi yetu kubwa na hasa vyuo vikuu, kwa sababu kazi yetu moja kubwa ni kuelimisha watu na kujenga taifa la baadaye. Ni muhimu vyuo vikuu vikawa ni mahali ambapo Panaonyesha mfano kwenye mambo ya msingi. Kwa mfano, katika maadili inatakiwa wafanyakazi, viongozi wanaofanya kazi katika vyuo vikuu vya umma wawe mfano mzuri wa uadilifu, ili wale wanaofundishwa na wale wanaoongozwa na viongozi hawa waweze kujifunza kwa mfano. Na kama vyuo vikiimarisha utawala bora, vikiimarisha uadilifu, na kwa kutumia kamati za kudhibiti uadilifu ambazo ziko katika mpango wa kuzuia na kupambana na rushwa kitaifa, kwa kweli imani yetu ni kwamba changamoto ambazo zipo katika maeneo haya makubwa kama ya ajira, ni lazima tupate watu ambao ni waadilifu na ambao watakapokuwa wanafundisha vijana wetu, swala la uadilifu litakuwa linajitokeza wazi.
Nimehudhuria warsha ya leo inayohusiana na matokeo, utoaji wa matokeo wa utafiti uliofanyika kwenye vyuo vikuu. Mimi nasema hii ni warsha imekuwa nzuri, imetoa mwanga kwa wakati mwingine. Kwa mfano kama sisi Sekretarieti ya Ajira, kuna vitu ambavyo tumeambiwa au vimeonekana ambavyo tulikuwa hatujavifikiria, namna ya kudhibiti ajira katika vyuo vikuu na vitu kama hivyo. Sasa hii sisi inatupa input kwa ajili ya na sisi kwenda kurekebisha kanuni zetu na taratibu zetu kule, ili at least baadaye tuweze kuwa na kanuni ambazo zina accommodate positively kwenye maana ya kuwa na utaratibu mzuri ambao utaondoa manunguniko katika vyuo vikuu, na vile vile kuwa na utaratibu ambao utaongeza uwazi katika vyuo vikuu. Na pili, mimi nadhani na mawazo yangu ni kwamba TAKUKURU iendelee kuangalia mifumo mbalimbali, kwa sababu hapo ndio utakapokuwa unajua external evaluation ni tofauti na internal evaluation. Wao kama watu wa nje, TAKUKURU kama taasisi ya nje ya taasisi zingine ina uwezo wa kuona weakness mbalimbali na kuweza kushauri kurekebisha kabla ya matatizo mengine hayajatokea, au kabla hakujatokea na mianya mikubwa ya rushwa kama itakuwepo, au kabla hakujaonyesha malalamiko ambayo yanaweza yakaleta dhana kwamba kuna upendeleo. Mimi nadhani ni swala zuri, ni swala zuri la kupitia mifumo, ni swala zuri la kuweza kuangalia vile vile process ya kuendelea kurekebisha mifumo ili at least iende na wakati.
Warsha hiyo ilihudhuriwa na wadau kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo cha Mipango, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya pamoja na Chuo Kikuu cha Mzumbe. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, ni matumaini yangu kuwa umepata mawili matatu kupitia kipindi chetu cha leo. Nikusihi uendelee kutazama TAKUKURU TV ili uendelee kupata na kuona vipindi vyetu mbalimbali. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.